Spread wings, catch the wind in my veins. From the ashes I rise, breaking free from their chains.
Mambo ni aje, mambo vipi? Mizuka ni mingi bana. Leo tuko katika kitafani hivi cha wapi wanapaita hapa mwanangu, wanapaita Yombo Dovya, barabara ya kwa Mwinyi au njia panda kwa Mwinyi. Bana, niko na washikaji na nataka tupige nao story hapa. Ndo maana halisi ya benchi la kitaa. Niko na mwanangu hapa, tumepoa hapa bana, tunataka tuzungumzie kwa sababu bana, mshikaji yupo na talent ama kipaji kikubwa sana ambacho kinafanya mwanangu anapoa sana, anajiajiri mwenyewe, kajiajiri kama kujiajiri, na ana talent kubwa sana. Nyuma ya kamera mwanangu kapoa sana Mufti bana. Mizuka ni mingi, mambo ni mengi sana. Kipindi ambacho kinaenda sasa hivi bana ni kipindi fani ambacho kina trendi pia, ambacho kinaitwa Benchi la Kitaa, kipatikana katika Kolila Media. Mambo ni mengi, mambo ni mengi mazuri sana. Da, acha kabisa, mizuka ni mingi sana mwanangu. Shout out sana mwanangu kameramani, tunadondoka naye hivi hapa, tunamchukua mshikaji kama hapa. Alafu tunaongea naye, tunadondoka kima story kibao, ndo maana halisi ya story bwana. Bwana, tumemtembelea mshikaji fani hivi ambaye ana kipaji na talent kubwa sana. Unatamani kujua mengi sana bwana. Da, ndo nimefika kitaani hapa. Nataka nipige nao story. Bwana, inakuwaje hapo wanangu? Kama kawa. Da, mwanangu fundi mkuu ni nani hapa bwana? Au sio? Bwana, da, nakuomba mara moja bwana tupige story kidogo bwana. Muhindi ana mambo ya utundu. Tutamani sana tupige naye story bwana. Bwana, hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa bwana, ambao tunapatikana katika Kolila Media bwana. Tunamsikilizia fundi anatoka hapa, afu tunapiga story, tunayajenga mengi sana mazuri bwana. Da, unajua talent, vipaji. Inakuwaje kwanza?
Shwari mwanangu, kama kawaida, kama kawaida.
Kama kawa. Hebu shika kwanza mic afu tunabonga kidogo mwanangu.
Niambie boss.
Kama kawa. Bwana, kama nilivyokuambia awali hapo bwana, tunataka tupige story na anajiita fundi Muhindi. Hatari sana. Kuna kitu ambacho amekitengeneza bwana, tutatamani pia kujua kwamba ilikuwaje amekuwa na idea kama hiyo, ilikuwaje kamua kufanya kitu kama hicho. Yaani mambo mengi mazuri bwana, itakuwa ni unyama sana. Bwana fundi, inakuwaje kwanza hapo?
Safi safi safi, mzuka kabisa.
Mizuka sana. Kwanza ni asubuhi bwana, kumeamka kama hivi bwana. Da, tunashukuru Mungu, au sio bwana?
Ya.
Sisi bwana tunatamani sana kujua mengi kuhusu wewe. Hivi kwanza kabla ya yote yani, ufundi una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 6 kuanzia sasa hivi, miaka 6 ya.
Miaka 6. Takribani miaka 6 sasa hivi. Ni mtu ambaye tayari ushabobea sana. Ulianzia ufundi wako wapi?
Ufundi wangu mimi nimeanzia mbali, yani nikikuelekeza nimeanzia mbali, nimeanzia mbali. Kwanza kabisa katika ufundi wangu mimi sina mwalimu. Mwalimu wangu nikiangalia kitu kama kilivyo, naweza nikaiangalia hii hapo nikakwambia hii hapa mimi nitafanya hivi. Mwalimu kama mwalimu sina, hicho ni kipaji Mwenyezi Mungu mwenyewe alichonijalia. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kipaji kama hicho. Nikiangalia kitu natoa kama kilivyo. Nikiangalia kitu nakitoa kama kilivyo. Nikiangalia clip ya mtu, video ya mtu kama ilivyo, naitoa kama ilivyo. Kiletewa bodi ilokunja kama hiyo hapo, najua nifanyeje mpaka ikae ielekee katika mafanikio.
Sijasikia sehemu ambayo ulianzia ufundi wako yani.
Ufundi wangu mimi nimeanzia sana sana kwenye bajaji hizo, kunyoosha bodi za bajaji hizo mpaka nilipofika hapa. Na kazi zangu ndo hizo kama unazoziona.
Ni mkoa gani ambao ulianzia hii kazi ya ufundi?
Nimeanzia mkoa huu wa Dar es Salaam. Mimi mzaliwa wa Moshi, lakini kazi zangu rasmi nimeanzia mkoa huu wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam kama Dar es Salaam. Ni kipi ambacho kilikishawishi kwamba uingie kwenye masuala ya ufundi?
Kilichonishawishi niingie katika masuala ya ufundi ni talent yangu mimi peke yangu kama peke yangu. Hakikunishawishi njaa, hakikunishawishi labda maisha magumu, hapana. Kila ambayo nilikuwa nikifanya kazi nyingine, naona kazi ambayo inahitajika kufanya mimi ni kazi ya ufundi.
Na uligundua vipi kwamba una kipaji cha kutengeneza mambo ya ufundi?
Mimi mambo ya ufundi ni kipaji changu nilikigundua kwa sababu tangia na kuwa mdogo mambo yangu yote yalikuwa ni mambo ya ufundi. Kwa mfano kama unaniona hapa ni fundi umeme mzuri sana, kuanzia umeme wa magari mpaka umeme wa manyumbani. Kwa hiyo kama unavyoona talent kazi yangu niloifanya ile pale, usitegemee kama nitamuita fundi waya aje atufanye wiring pale. Fundi wiring ni mimi mwenyewe, fundi engine ni mimi mwenyewe, Nikisaidizana na mafundi wenzangu kama unavyowaona hawa, huyo hapo unamuona ni fundi mwenzangu pia, ambao tunasaidiana kwa mawazo.
Na hapo nyuma tunapotazama bwana ni muundo kama wa gari ama ni gari tuseme, ni kwamba umelitengeneza. Hii idea uliichukua vipi mpaka ikawa hivi?
Hii idea, mimi ni mtaalamu sana wa kufuatilia masuala ya ufundi na mafundi mbalimbali duniani kote. Hii idea nina role model wangu mmoja yupo huko nje huko. Ndio nilimuona anafanya kazi kama hizi zikanivutia na mimi nikapenda kufanya kazi kama aliyofanya yeye.
Ni kwa role model wako ambao kipi ambacho ulikifanya na unaona kabisa hichi bwana kwa sasa hivi nilichokifanya kuna kitu ambacho nataka kumfikia yeye kama yeye, au bado kuna kitu ambacho
So nataka kumfikia, yani nimeshamfikia na nishampita kutokana nikiangalia ile kazi yake aliyofanya na kazi yangu aliyofanya, mimi niko mbele kuliko yeye. Isipokuwa kitu ambacho kinamsababisha yeye aonekane yuko mbele zaidi ni yale material anayotumia yeye na ile gharama anayotumia yeye. Gharama anayotumia yeye ni gharama kubwa sana kwa sababu ya fedha na kipato chake ni kikubwa kunizidi mimi. Ila nikija kuangalia talenti yake alipofikia na mimi nilipofikia, mimi nishamzidi.
ukiachana na gari kuna kitu gani ambacho labda ulishai kukigundua pia ambao ulishai kukitengeneza?
Na baskeli nimetengeneza hapa, watoto wanatembelea hapa. Na baskeli nimetengeneza hapa, watoto wanatembelea. Kuna guta nimeshazitengeneza za kutembelea wao wanazobebea mizigo Kariakoo nimeshatengeneza.
Kwa hiyo ni kwamba una talent kubwa sana yani,
Ya, hapa kichwani nina talent kubwa sana ya kutosha.
ya kutosha. Kwa hiyo ina maana tuseme gari lina uwezo wa kuwaka pale kila kitu tayari.
Lile linawaka na linatembea. Lile linawaka linatembea. Tumefunga injini ya pikipiki mule, unawaka na linatembea na unatia gia unavyotaka wewe. Gia ninayotumia natumia kirungu kimoja. Kirungu kimoja napata reverse, kirungu kimoja napata gia kushoto, kirungu kimoja napangua gia kulia.
Bwana ulitumia muda gani kutengeneza hiyo gari?
Mpaka sasa hivi, mpaka hapo nilipofikia tayari nimetumia kama mwaka mmoja na miezi miwili.
Na kitu tayari au kitu bado?
Kitu tayari hapo kinasubiria rangi tu kama unavyokiona. Kitu mfano kabisa hapo kinasubiria rangi.
Sasa bwana, hivi ni idea gani ambayo inakujiaga kabisa unajua kabisa da mimi bwana hii idea ikinijiaga hii na uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana kwenye jamii yani?
Yaani idea ambayo inanijia mimi. Mimi kwanza vitu vyangu vingi huwaga navitengeneza nikiwa usingizini. Vitu vyangu vingi huwa natengeneza nikiwa usingizini.
Kwa nini unatengeneza vitu ukiwa usingizini?
Kwa sababu ndo muda ambao umetulia, muda ambao wa kupanga, nikifika pale nitafanya hichi, nikifika pale nitafanya hichi. Kwa hiyo nikiwa nimelala huwaga nawaza, kuna muda ambao unafikia usiku huwa usingizi huwa unakata kabisa. Nawaza nikifika pale ofisini kwangu sasa hivi nifanye nini, au nielekee wapi, au niguse wapi. Kwa hiyo moja kwa moja nikitoka nyumbani kwangu asubuhi alfajiri, nikija ofisini, kitu kile kile ambacho nilichokuwa nacho usingizini ndo huwa ninakuja kukifanyia kazi. Lakini kabisa vitu vyangu vingi huwa navifanyia kazi, na ndio maana napofika nyumbani kwangu huwa utulivu.
Malengo labda ya ndoto yako nahisi kwamba yanaenda kutimia ama kuna kitu bado?
Malengo ya ndoto yangu yatatimia kutokana na mtaji ambao nitakuwa nao. Lakini kama sitopata mtaji hayawezi kutimia malengo.
Kwamba mtaji wa nini labda?
Mtaji labda wa vifaa, material.
Hii ina maana ni kwamba wewe unatengeneza vitu lakini bado material bado.
Material bado niko low material. Kutokana na kipato. Kipato ambacho ninachokipata katika kazi zangu inabidi nigawanye mara mbili. Yangu pia vile vile nigawanye mara mbili.
Labda kuna serikali, labda kuna uongozi wa labda wa serikali ambao ushakufikia hapa na wakakwambia bana kitu tunachokifanya ni kizuri.
Hapana, hamna.
Ikatokea labda sasa hivi serikali inaamua kukubrandi kwamba wakupe material yote unayotaka wewe, inakuwaje?
Niko tayari na nitaleta vitu vizuri na vizuri zaidi ya hivyo.
Safi.
Na nina uwezo wa kutengeneza vitu vizuri na zaidi ya hivyo vilivyo ulivyoviona wewe. Kwa sababu talent ipo, kazi ipo, uwezo upo, nguvu ipo
Kwa
na akili pia ipo ya kufanyia kazi yeye.
tuseme kitu ambacho kinakukosti sana ni swala la material.
La material na mtaji. Kwa sababu huwezi kuwa na material bila mtaji.
Kwa kazi yako ambayo unafanya, labda mtaji wa shilingi ngapi kwako unakuwa sawa?
Mtaji inategemea na nini ambacho unachokiwaza kukifanya kwa wakati ule. Kwa mfano kama unavyoona hicho nilichokifanya hapa mpaka sasa hivi kimefikia hapo Takribani wewe unaweza ukakiona ni kidogo, lakini tayari ishakula kwenye milioni 3 na upuuzi hivi. Licha ni kidogo tunapata tunaweka, kidogo tunapata tunaweka, kihichi tunapata tunaweka. Kwa hiyo mpaka unaona ilipofikia pale milioni 3 na upuuzi imeshakata. Mwenyewe ukiangalia, ukikagua vizuri, ukachunguza kila sehemu, utaona vitu ambavyo vilivyotumika. Hakuna vitu vya kuokota okota mule. Vyote unaona ni material ambayo yamenunuliwa kutoka dukani.
Ikatokea sasa hivi kampuni inahitaji kukubrandi au kusainisha mkataba, kwako imekaaje hiyo?
Kwangu inategemea na kipato ambacho atakachonipatia, ila nikiona akikidhi vigezo vyangu siko tayari.
Kwani wewe kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Hapa siwezi kukwambia na kitu hiyo ni siri yangu.
Kwa nini uwe siri na watu wanahitaji mkataba na wewe labda kampuni?
Hapana, hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu ambayo yule ambaye atakayehitaji mkataba na mimi atakaa chini aniulize, tukae mimi na ile ni siri yangu baina yangu mimi na yeye, sio public.
Ina maana una uwezo wa kufunga ofisi yako labda ukipata kazi upande mwingine,
Na uwezo wa kufunga ofisi yangu akiweza kukidhi
una familia labda,
familia yangu
na unaimuduje familia yako kwenye kwa kazi kama kazi?
mimi naimudu vizuri kutokana na kipato changu ninachokipata, naimudu vizuri na naridhika pia vile vile na Mungu anachonipa, ila akipenda kizidi kile anachonipa nipo tayari, lakini kile ninachokipata naridhika nacho.
Labda kwa siku una uwezo wa kuacha shilingi ngapi nyumbani?
Kwa siku matumizi yangu kwa siku yanarate kwenye shilingi 30,000 mpaka 28,000 ndo matumizi yangu kwa siku, kuanzia nyumbani mpaka ninapokuja ofisini kwangu.
Ikatokea mtu sasa hivi anakwambia bana, nitakupa 30,000 lakini nahitaji tufanye kazi kwenye kampuni yangu na akizi familia.
Hiyo kwa kweli, kwanza anapotokea mtu wa design hiyo, kwanza kuna vitu viwili ambavyo anakuwa anavitumia kwangu. Kwanza atatumia akili yangu, hiyo namba moja. Alafu pili atalimit muda wangu, hiyo namba mbili. Kwa hiyo hapo katika kulimit muda wangu na katika kulimit muda wangu na kuikidhi familia yangu, akiweza kulimit muda wangu ule pale na kunipangia kiwango ambacho kinaweza kuendana na ule muda wangu, kwa sababu mimi kitu ambacho ninachokihitaji katika maisha yangu kwanza ni muda, alafu mengine yafuate.
Hapo serikali inakutazama kwa sasa hivi labda kwenye TV hapo, unatamani labda serikali ikusaidie nini?
Kitu ambacho natamani kwa serikali nisaidie, labda mtaji. Mtaji wangu nilionao ni mdogo, kama unavyoona ofisi yangu jinsi ilivyo, mtaji bado ni mdogo. Ila nikipata mtaji mkubwa ambao una uwezo kuendesha shughuli zangu itakuwa ni vizuri zaidi. Na pia vile vile ninachokiomba kwa serikali, katika vifaa vangu ninavyoviunda nipate usajili.
Ina maana swala la usajili kwako bado halijakaa sawa.
Haya, swala la usajili kwangu halijakaa sawa.
Na
Nataka nimalize kwanza mfumo wangu, kishakaa mfumo wangu sawa, ndo niende serikalini sasa niombe usajili kwamba hichi naombeni jamani, hichi kwa nimetengeneza hichi kagueni, je, mnaona tuende kufanya
kwa hiyo ina maana una maarifa ya kumaliza kazi kwanza afu uendelee na mambo ya serikali.
Aya.
Hiyo bana imekaa sawa sana, au sio bana? Eh bana, hii ni benchi la kitambo linaongozwa nami host wako Santana 23 kutokea katika Kolila Media. Bana, tuko na Muhindi wa Bongo bana, hatari sana mshikaji, katengeneza kitu fani hivi. Yaani unyama sana, anakwambia yeye pia ni Mchaga bana. Mchaga wapi kwanza?
Mimi Mchaga wa Manushi, Kibosho Manushi, Mr. Mboro.
Mr.
Mboro aka Muhindi.
Hatari sana se. Bana, tuna mengi sana, mengi tumeongea sana na mshikaji kapoa sana. Ila hali halisi bana ambao tunaitazama hapo bana, ametengeneza gari fani hivi. Da! Nyamwezi sana. Wenyewe watoto 2000 wanakwambia unyama ni mwingi, unyama ni mwingi, ududu. Hatari sana brother. Au sio bana? Fresh sana mwanangu.